We traveled yesterday to Morogoro in the morning. Afternoon was the first session on the pitch. We could train on it, so we could adapt ourselves to the pitch. Today is an easy day. We only have the day before the game, so it's a normal training session to find freshness and sharpness. Everyone is fit to play, so we have 28 available. We also traveled with 28. Hard choice for me to make in the evening after the session, to see who's going to play and who's on the bench and who's even out of the 18. It's going to be a difficult game, again away. Not the pitch we like to play our technical game, but we have to be concentrated more than last week. Last week we had a few issues that we tried to solve during training. So I want to see a better image than last week against Ihefu, and that's why Morogoro is a game that's going to be evaluated on progression, but also on winning it. Because for me it's important to get a good start in the first 5 to 6 games in the league, so we can be on top of the league before going into Champions League.
Can we expect any changes?
Changes, there are always changes. If it's not on the positions, maybe it's in the task of players. Not decided yet, because we played a friendly on Wednesday. Some guys gave a good impression. So in my head, I'm thinking, and the final decision will be after the last session in the afternoon.
Thank you.
Kufika Morogoro salama. Pia nimshukuru Mungu, jana pia tulipofika tulianza mazoezi yetu ya kwanza tukiwa Morogoro. Kwa upande wetu sisi wachezaji tulikuwa na morali nzuri ya kuweza kupata pointi tatu muhimu katika mchezo huo. Mchezo tunaamini utakuwa ni mgumu kwa sababu kwanza tunacheza nje ya nyumbani, pia mpinzani tunaenda kukutana naye ni timu nzuri. Tunaamini wamesajili vizuri na wamejipanga vizuri kwa msimu huu, lakini imani yetu kubwa sisi tunasimama kwa upande wetu kwa maandalizi yetu, nini tutachopewa na walimu wetu kuweza kukifanikisha ili tuweze kupata ushindi. Kwa hiyo kiujumla mchezo utakuwa mgumu, tunaheshimu wapinzani wetu, lakini naamini tutapambana kwa ajili ya timu yetu ili tuweze kupata point tatu muhimu katika mchezo huo.